Lijue na litii neno la Mungu. Lijue na litii neno la Mungu. Hili ni muhimu sana. Ili uweze kutembea katika mapenzi ya Mungu na uweze kuona matunda ya Ukristo wako, lazima ulijue neno la Mungu. Hiyo ni lazima. Ukiamua kuacha, hiyo ni wewe. Lakini kwa Mkristo ambaye anataka kufika mbali, anapaswa kufika kwenye viwango vya juu, anapaswa kulijua neno la Mungu, anapaswa pia kulitii neno la Mungu. Anapaswa kulijua, kwa sababu huwezi kutii kitu ambacho hukijui. Unapaswa kulijua alafu litii neno la Mungu. Utaweza kutembea katika mapenzi ya Mungu. Na utakapotembea katika mapenzi ya Mungu, utaweza kuyaona matunda ya kuokoka kwako. Sikiliza, ulichokipokea ni zaidi ya watu wa duniani wanaokutishia mali zao, matajiri ambao wanapata mali kwa njia ya miungu yao, mambo ya kienyeji, wanaua, wanafanya nini, wanatoa makafara ya ajabu. Sisi ni zaidi, isipokuwa unapaswa kujua neno. Shida yetu sisi waamini ni wavivu mno. Huo ndio kweli. Kwanza umechelewa kwenye ibada, na jinsi ambavyo unakuja ibadani, unavyojivuta, yani unavyojivuta tu, unavyojivuta, miguu mizito. Huyo mtu amechelewa wapi? Amechelewa ibadani. Hebu niambie, kama mtu ambaye anajua neno ni wakati wa ibada sahihi, anajua nimechelewa, anakimbia. Sasa kama umelijua neno na ukalitii neno, lazima ule mema ya nchi ukiwa hapa hapa duniani. Kuna mtu hataamini, atasema hamna, hamna, hamna. Rafiki, kuna kula mema ya nchi hapa duniani, kwa sababu hii dunia tumepewa na Mungu kwa makusudi maalum. Kama Mungu ameniweka hapa duniani, nifanye nini? Niyatimize mapenzi yake. Na nitakapotimiza mapenzi yake, nifurahie uwepo wa Mungu mahali hapa. Usije ukasema dunia tunayo ziki. Kweli kuna ziki, kuna wakati wa kuumwa, kuna wakati wa kupoteza ndugu zetu, kuna wakati wa kujeruhiwa, mambo mbalimbali. Sawa, hakuna shida. Je, mimi ndio nimekuja duniani niteseke mwanzo mwisho? Nilie, nilie, nilie ndio niondoke? Sio kweli. Lazima kuna wakati wa kucheka, si ndio Biblia imesema hivyo? Kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kufanyaje? Wa kulia. Hizo nyakati zote zinapaswa kuwepo kwa mwanadamu. Sasa ikifika wakati wa kucheka, na wewe ucheke, kwa sababu unalijua neno na neno liko ndani yako na unalitii. Mtu asiyolitii neno la Mungu ni hatari kubwa sana, kubwa. Ndio kwa sababu Biblia inasema hivi katika Zaburi 119 mstari wa 105. Nasemaje? Inasema hivi, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Naomba usome vizuri hiyo Zaburi. Neno la Mungu ni taa, sio tochi, ni taa ya miguu yako. Nilikuwa najifunza siku moja, mchungaji wangu kiongozi alikuwa ananiambia neno la Mungu ni taa. Taa iko tofauti na tochi. Tochi unaweza kumulika ukaona kule, lakini usione huku, usione huku. Si ni sawa sawa? Lakini taa unaweza kaona round yote ambao uko, unaona kabisa, unaona. Na neno la Mungu linakusaidia kuona kila kitu, kila kitu. Kuna vitu vinahitaji tu neno, unahitaji magoti uanze kuomba, unahitaji tu uwe na maarifa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sio kwa sababu wanakosa neno, sio kama wanakosa maombi, wamekosa neno, ndio maana wanaangamia. Na ndio maana niliwatahadharisha vijana. Vijana wote watu waombaji, wanasema waombaji sana. Muombaji yeyote asiyekuwa na neno la Mungu ni hatari kwa kanisa kuliko unavyofikiria. Muombaji yeyote asiyopenda neno la Mungu, asiyopenda mafundisho, asiyopenda kujifunza ni hatari kubwa kuliko unavyofikiria. Kesho ataibuka, atasema nimeonyeshwa. Atakurupuka kitu cha ajabu, atawavuruga, kanisa litasambaa. Huyo ni mtu wa maombi. Mwombaji yeyote asiyekuwa na neno ni sumu kali mbaya mno. Na kama uko hapa mwombaji, anza kugeuza ukurasa, anza kusoma Biblia vizuri uielewe. Itakusaidia mambo mengi sana na adui utamwepuka sana. Kwa hiyo unapolijua neno la Mungu na kulitii, ujue kwamba umeshajua dira ya maisha yako, kwa sababu Biblia ni dira ya maisha yako. Unapoelekea, unapoenda, ni dira ya maisha yako ya kiroho na kimwili. Biblia au neno la Mungu ni dira ya maisha yako.
Kama hii dira haujui, utapotea njiani. Mtu yeyote asiyejua neno anaweza kuwa Mkristo mzuri, lakini atakula kwa urefu wa kamba yake. Yaani kila mtu atakula kwa urefu wa kamba. Tumeokoka wote, kuna wapo wana kamba zao zinaishia hapa, kuna wapo kamba yao inaishia hapa, kuna wapo kamba yao inaishia pale, kuna mwingine kamba yake inaishia kule. Kutokana na vile ambavyo unalijua neno, ndio utaweza kusogea mbali zaidi. Tuko sawa sawa? Neno linatoa maonyo, maagizo, tumaini na maarifa sahihi kwa mwamini. Neno la Mungu ukilijua linatoa kila kitu, hautahitaji. Kwa sababu watu wengine ukianza kumsaidia anaona kama unamuonea wivu. Wengine wanaona kama vile unamfuatilia maisha yake. Lakini neno la Mungu linaweza likakufuatilia maisha yako, ukaliona kabisa neno la Mungu linakuonya kwenye hilo eneo ambalo mtu mwingine angekuja ungeanza kuona kama anafuatilia maisha yako. Kuna waamini hauwezi kumuonya kupitia dhambi yake, anaona kama unamuonea. Sasa ni wajibu wa kila mwamini kumsaidia mwingine. Huo ni wajibu, kwa sababu Biblia inasema hivi, kama hautamsaidia mtu mwingine, damu yake utadaiwa mikononi mwako. Sinasema hivyo Biblia? Ndio. Kwa hiyo neno la Mungu linakusaidia katika maonyo, linakuagiza, unapata maagizo ya kibiblia, unapata tumaini. Ulikata tamaa, ulivunjika moyo, moyo wako ulirudi chini, moyo wako ulibondeka, moyo wako ulifanya nini, moyo wako ulifanya nini. Neno la Mungu linakupa tumaini ya kusonga mbele. Hivi vijana wanaelewa sana walioko kwenye semina. Linakupa tumaini la kusonga mbele. Watu wanaona giza, wao wanaona mwanga mbele. Wakati wenzako wanaona ukame, wao unaona mvua inakuja. Wakati wenzako wanaona hapa ni pori, wewe unaona baada ya miaka miwili hapa halitakuwa pori tena, kutakuwa kuna nyumba na manyumba na manyumba. Wewe unaona zaidi ya wengine, unatumaini. Wakati wenzako wanasema vyumba vimekaza, wewe unaona fursa kwenye vyumba vimekaza, unaona vitu tofauti. Hilo ni neno linakupa matumaini. Ndugu zangu, maisha hayajawahi kuwa mepesi tangu kipindi cha Agano la Kale. Someni Biblia vizuri. Bora sasa hivi kuna angalau sasa hivi kuna maisha fulani, kuna tiba. Hebu waulizeni wazee wa zamani, kwenda hospitalini, kwenda kupata tiba, kupata Panado upoze maumivu, ilikuwepo wazee wangu zamani. Unaenda kusafiri kutafuta Panado, bora sasa maduka ya dawa kila kona, makanisa kila kona. Unaanza kuona watu vile ambavyo walikuwa wanatafuta uso wa Mungu. Maisha sasa hivi ni tofauti. Kanisa ukitoka hapa mita ngapi, yaani unaamua leo niingie kanisa gani? Yapo kila kona. Kwa hiyo neno la Mungu linakusaidia kukupa tumaini. Sio hivyo tu. Unaposoma neno la Mungu na kulitafakari, unajengeka sana. Ndio unajengeka, inakupa mwanga na kufahamu vitu vya kimungu, unacho kutishwa na vitu vya ovyo ovyo, unakuwa Mkristo imara. Sasa hapo ndio utaweza kutii neno la Mungu. Hata unaposikia sauti ya Mungu unaweza kuisikia haraka sana. Na watu wengi wanapata shida unaposikia, unafikia sauti ya Mungu ni mpaka asikie labda kuna mungurumo fulani tu. Neno la Mungu, Mungu anaweza kusema na wewe kupitia neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu, sauti ya Mungu inaweza kusema na wewe. Kwa mfano, mtu mvivu akakutana kitabu cha Methali, kama sikosei 20:13, usipende usingizi usije ukawa nani? Maskini. Mvivu amekutana na hilo neno. Nilikutana nalo miaka mingi sana iliyopita. Ile za kufungua Biblia za kubahatisha. Itakapoangukia hapo hapo. Kweli Bwana. Nikafungua hivi. Nikakutana na usipende usingizi usije ukawa maskini. Kuanzia siku hiyo, sikupenda usingizi tena. Nafikiri miaka mingi sana, kama sio 13, kuna kitu ni 20 imepita. Nikafungua ile za kubahatisha hivi. Nikakutana usipende usingizi usije ukawa maskini. Nasema kumekucha. Kwa hiyo neno la Mungu linakusaidia sana, na ukilifuata litakuinua sana sana.